Hayo ameyasema huko Wala, wilaya Chake Chake, katika ziara za kuwatembelea wanawake mbalimbali, ikiwa ni shamra shamra za maadhimisho ya siku ya wanawake duniani. Mwenyekiti huyo amesema miradi watakayoibuni iwe ni yenye kuzalisha na kujipatia kipato cha kuwezesha kuweza kujitegemea. Hivyo amewataka wanawake hao kuwa mfano kwa wanawake wengine kwa kuweza kujiajiri wenyewe kwa kujihusisha na masuala ya ujasiriamali.
Mwanamke anatakiwa ajikomboe, tusitegemee tu kwamba huku kuna baba, huku kuna nani. Mwanamke mwenyewe anaweza. Mmejiwezesha wenyewe na mmeweza, mnaendelea.
Naye katibu wa kikundi hicho Zuena Omar na mjumbe Asha Amemshenga wamewataka wanawake wenzao kuweza kuwasaidia katika kukabiliana na changamoto walizonazo, sambamba na kuitaka jamii kurejesha malezi ya zamani na kuwa na malezi ya pamoja kwa kuondoa vitendo vya udhalilishaji vinavyojitokeza katika jamii.
Rudisheni imani kwamba mwana mwenzangu na yule ni wangu. Tukifanya imani hiyo, pale pale mambo yatakuwa safi, kwa sababu mwana mwenzio akukera na wana kuumiza atakuwa wamuona. Lakini leo sasa hivi mtu amuona mwana mwenzio ndio kwanza anza hii habari anza sasa, basi wewe huendi ukamwambia mzee wake.
Kikundi cha Mwezeshaji ni Mungu chenye wanachama 20 wanawake ambao wanajishughulisha na ufugaji wa ng'ombe, mbuzi, sungura na bata. Nikiripoti Zuena Shaban, ZB.